لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali au kuanzia tulipokuwa tukimsaidia dada yetu wa kwanza, ya kuwa tuko katika siku ya Arafa leo, na katika siku hii ya Arafa huwa ni vyema sisi tufanye amali salihati kwa wingi, na tukasema miongoni mwa amali salihati ambazo zimetakiwa tuzitekeleze katika siku hii ya leo ni asiyam, ni watu kufunga. Lakini pia tukasema ni vyema pia tu ni wenye kuikariri ile dua ambayo tumeisoma hapo awali. Lakini pia twasema katika miongoni mwa amali salihat ni watu kutoa sadaka. Kwa hivyo twapenda tuwaambie wale wote ambao wameweza kutanguliza michango yao ili tuwafikishie kina mama kama hawa au kina dada kama hawa, twapenda tuwaambie ya kuwa nyinyi mumeingia katika fungu au katika gurupu la wale ambao wameweza kutekeleza amali salihati katika siku hii ya leo ya yaumu Arafa. Lakini pia napenda niwaambie ya kwamba hiki kichache ambacho mumeweza kukitanguliza tupeane kwa vijana kama hawa na kina mama kama hawa, muelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu atawatilia baraka, na ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema ya kwamba ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yoyote ambayo jua huwa lachomoza illa malakani yanzilani, illa huteremka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, yule mmoja huwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ewe Mola mpe huyu mwenye kutoa mali yake, mpe badali, bimaana mwengezee mali yake, mtilie baraka mali yake. Wayaqulu al-akhar, na yule malaika wa pili naye huwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan, mpe huyu mwenye kuziwia mali yake akawa hataki kusaidia, talafa, mali yake yawe ni yenye kuharibika na kutilifu. Kwa hivyo hongera kwa wote wale ambao wameweza kuchangia na kuweza kuwasaidia vijana wetu na kina mama wetu na kina dada wetu.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
Tafadhali kutoka kwa wasaidizi alhamdulillah leo katika amua ilikuwa ulitoa rai yako tuwataka unga, mafuta na pesa za watoto, ndio tukaona tabarki itakuwa inatosha inshallah.
Shukran sana, nashukuru kwa kunisaidia na ninafurahi, na Mwenyezi Mungu atawajaza kheri inshallah.